E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala inaonekana amepata sijui ajali, sijui amepatwa na nini, lakini ameumia mguu. Hii ni video ambayo inamuonesha Kajala Masanja kaumia mguu, huenda katika mazoezi yake au katika nini sijui, lakini na hapa inaonekana yuko maeneo ya hospitali kama sikosei, na huyu akaja akasema, he, imekuwaje tena? Anasema bana, mbona kama ya muda hii. Huyu akaja akasema kwamba mimi nilijua tu bibi viungo vishakaza, unataka uonekane kama kina Nandy lazima umie. So huyu hapa anasema kwamba eti Kajala Masanja viungo vishakaza, lakini ndo hivyo anapambana na mazoezi ili aonekane kama kina Nandy. So huyu hapa anasema lazima umie, kwa sababu kwamba gym ile style ya kukanyaga baskeri nadhani ilimtoa kwamba nadhani haikumwacha salama, ilimpa jeraha. So kuna video ambayo Kajala alikuwa anafanya mazoezi ya kuendesha baskeli na nini. So huyu hapa anasema kwamba huenda kutoka kwenye yale mazoezi ndo alipata hilo, amepata hiyo ajali ya kuumia mguu wake. Kwa sasa kwamba ise gym akaweka mikono juu. So watu wengi wanasema kwamba ni gym ndo ambako ametolea haya yote, ni gym ndo imesababisha Kajala Masanja kuumia. Kwa sasa kwamba jamani, Kajala kawaje tena tena kipenzi changu jamani. Huyu akaja akaweka emoji za kulia kwa sasa kwamba gym hizo kubaba babake anafia kwenye mashine. So huyu hapa anasema kwamba gym ndo zimesababisha mpaka Kajala Masanja amekuwa hivyo, amepata hiyo ajali. Huyu akaja akasema kwamba nilitaka nikalipie pale gym. Anasema ngoja kwanza huyu apone. Kwa sasa kwamba sasa umri umeenda, kwamba sasa umri umeenda na mwendo. Huyu akaja akasema kwamba na wanasemaga ukiumia mguu kama hivyo uruhusiwi kudinyana mpaka upone, la sivyo mguu utaoza. Walikuwa wanasemaga hivyo. Au unakuta labda mtu kama ana kidonda alafu labda wewe mzima umetoka kufanya mapenzi yako huko na nini, ukija ukamshika yule mtu basi unakuta kupona kwake ni kazi, kwa sababu ni kama unakuwa umempa janaba fulani, unakuwa umempa mkosi fulani, kwa hivyo hata kidonda chake kupona inakuwa ni kazi. So huyu hapa anasema eti pia ukiumia kama hivyo mguu na nini huruhusiwi kufanya mapenzi, endapo utafanya basi kupona itakuwa ni kazi. Mguu wako unaweza ukaoza, kwa sababu kwamba watu wanadinyana na mshono kabisa. Of course mimi nishaona sana. Kuna kesi moja hivi niliwahi kuiona kwa rafiki yangu ambako binti alijifungua ambapo baada kama ya miezi miwili akakutwa anafanya mapenzi, kitu ambacho kiliweza kushangaza sana kwamba mtu amejifungua kwa operation alafu miezi miwili tu tayari ameshaanza michezo ya kuruka na wanaume. Au akaja akasema kwamba we Juma kila siku anasema kwamba Juma kila siku utaanza. Alikuwa mzima hujaenda gym, sasa hivi anaumwa ndio natamani kwenda gym, ila Juma Lokole. So hawa watu wanamshambulia Juma Lokole. Akaja akasema pia kwamba bibi kateleza wakati wa akacheka. Eti bibi kateleza. Kwa nini Kajala wanamuita bibi? By the way mwenyewe pia anajiita bibi kijana. Anajiita sexy bibi. Kwa hivyo ya huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kafanyaje tena bibi? Kwa sababu kwamba kuwa na followers wachache haizui wewe kupata blue tick. Place your order now. Kwa sababu kwamba pole sana ise. Kwa sababu kwamba mwanamke akishahisi anastahili na ni haki yake kuhudumiwa na mwanaume anayekuwa naye kwenye mahusiano, ujue tayari karakta za umalaya zimeanza kumwingia. Okay, anajiita Sister P. Anasema mwanamke akishahisi anastahili na ni haki yake kuhudumiwa na mwanaume anayekuwa naye kwenye mahusiano, ujue tayari karakta za umalaya zimeanza kumwingia. Hao kivipi? Kivipi? Kwamba akianza tu kuhisi kwamba ni haki yake kuhudumiwa akiwa kwenye mahusiano, basi hapo maana yake ni anakuwa na vijitabia vya umalaya, kwa sababu malaya ndio waga wanaona ni haki yao kuhudumiwa anapokuwa na mtu fulani, kwa sababu hapo wanatumiana kwa muda kwa wako after money. Unajua zile. So hapa anasema kwamba ukianza kuona mwanamke wako anaanza kuwa na chembe chembe za kuona kama ni haki yake kuhudumiwa anapokuwa kwenye mahusiano, basi hiyo chembe chembe za umalaya zimeanza kumwingia. Kwa hiyo maana yake muda wowote anaweza akakuacha na kwenda kwa anaoweza kumhudumia. Nadhani kitu kama hicho eh? Kakuacha na kwenda kwa wanaoona kwa anaowaona wanaweza kumhudumia. Manake ndo malaya wenyewe sasa huo. Haya bwana, inafikirisha sana hii. Kwa sasa kwamba mazoezi makali mpaka anateguka jamani. Kwa sasa kwamba yani ukishaitwa bibi yanakujaga mambo yanayofanana na hilo jina. Kwamba ukishaitwa bibi tu basi kuna mambo fulani ambayo yanakuwa yanaingiliana ingiliana mpaka ili kufiti kwenye lile jina la ubibi. Haya bwana, huwezi kuwa bibi alafu ukawa na pigo za ujana ujana, au sio?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.